Bwana wetu Yesu Kristo hapewe sifa. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji ambaye unakuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Ichukue tena fursa hii na nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu kwa kile ambacho imempendeza Mungu kukutaarifu kwa kupitia kinywa hichi, nikiwa napatikana katika bara hili la Afrika ndani ya nchi ya Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Moja kwa moja, mtazamaji na msikilizaji, niweze kuomba, na kabla sijafika huko utambue ya kwamba chochote kile ambacho Mungu amekusudia we ndugu msikilizaji na mtazamaji ukitambua ama ukijua, basi utambue watumia watumishi wake kama kinywa cha kumwakilisha Mungu hapa chini duniani, ili kupitia watumishi hao upate kuijua ile kweli ya Mungu na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli, basi Mungu huwa anataka unyooshewe sawa sawa na agizo alilowapa wale watumishi aliyokusudia wamwakilishe hapa chini duniani. Basi tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa mara nyingi akifuatilia chaneli hii ya Yerusalemu TV kwa ajili ya injili yako na kwa ajili ya jumbe mbalimbali zilizobeba tabiri na unabii wa mambo yaliyopo, yajayo na yatakayokuja baadaye. Ninakushukuru Roho Msaidizi, kwa maana yale ninayoenda kunena ni wewe unaenda kunena, yale nitakayoyatamka ni wewe Roho Mtakatifu unatumia kinywa hichi kutamka, maana wewe ndio muongozaji wetu, Roho wa Mungu, Roho wa shauri na Roho wa uweza na Roho wa maarifa. Nikiamini utaenda kufungua moyo na kumshuhudiza msikilizaji na mtazamaji juu ya yale ambayo yameujaza moyo wa Mungu ili apate kuzijua siri za Mungu, kwa maana siri za Mungu ziko kwao wanaomcha. Ninaamini ya kwamba utaanza nami na utamaliza nami katika jina la Yesu. Amen. Basi niende kwenye ujumbe husika, mtazamaji, ambao umebeba kichwa kinachosema kurejea tena kwa magonjwa ya mlipuko duniani na kulenga zaidi watu hawa. Kwa kuna kurejea tena kwa magonjwa ya mlipuko na kuna watu ambao wamelengwa zaidi kujikuta wanakabiliana na magonjwa kama hayo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, naamini kabisa sio kwamba yale ninaonena ataweza kuwa yanakufurahisha sana au yale ambayo ninayoyahubiri mahali hapa atakuwa yanakufurahisha sana, lakini tambua hakuna mtumishi yote, nabii ama muonaji aliyeweza kutumwa na Mungu hapa duniani akakueleza tu habari ya mema, bali pale dunia inapokuwa imefikia kiwango kibaya cha uovu, basi umlazimu Mungu awatume watumishi wake ili kuonya na kuwahabarisha kwa yale ambayo amekusudia, ili wapate kugairi uovu wao wakapate kuwa hai. Sasa moja kwa moja nipokueleza kwamba kuna kurejea tena kwa magonjwa ya mlipuko duniani na kulenga zaidi watu hawa. Na magonjwa ya mlipuko tunayoyazungumza, msikilizaji, nafikiri umeyasikia sana. Wengi wataita Ebola, wengine wataita Marburg, wengine wataita Corona, wengine wataita kila aina ya majina, lakini majumuisho ya magonjwa yote ya mlipuko ndani ya Biblia Takatifu yanaitwa tauni. Sasa tauni hii ipo katika hali ya kufikia kiwango ambacho Bwana yeye mwenyewe anataka kuirejesha, na kiwango cha kurejesha watu wasipotaka kutubu haitakuwa kama mlivyokuwa mkidhani kuna wimbi la kwanza, halitafanana na wimbi la pili.
Wala wimbi la tatu halitafanana na wimbi la kwanza, wala wimbi la nne halitakuwa sawa na lile wimbi la tatu, na la tano halitafanana. Kumbuka kwa habari ya mapigo aliyepigwa Farao aliyekuwa na moyo mgumu, kama vile ambavyo dunia imeshindwa kuwa sikivu kuisikiliza sauti wa Mungu kwa kupitia watumishi wake hao manabii anaowatuma asubuhi na mapema wapaze sauti katika miji, vijiji vyote, tukizungumza kwa dunia kwa ujumla. Lakini watu wameshupaza shingo zao wasitake kusikia. Hivyo aonywaye mara nyingi sana akishupaza shingo yake huwa inamvunjika mara ghafla na wala hawezi kupata dawa. Ila kabla hujavunjika, Mungu ukueleza kwanza ili we uamue kuchagua, maana kupanga huwa ni kuchagua, na ameweka uchaguzi wa aina mbili mbele yako, mauti na uzima. Matendo mema yanakupa uwe na uzima, matendo maovu yanakupa mauti. Sasa moja kwa moja niende kukueleza wale walengwa ambao wana hatari kubwa ya kukabiliwa tena na ugonjwa haya ya mlipuko, magonjwa haya ya mlipuko. Na nimeelezwa kwa habari ya walengwa hawa ni wanamichezo na mashabiki wao, na huku mbele nitakueleza kwa nini ambao pia wamelengwa ni wanamichezo na mashabiki wao na kadhalika wasanii. Tutaelezeana viongozi wa dini na wa serikali na raia pia watendao uovu. Namaanisha kila taifa duniani huwa lina raia wa nchi hizo. Sasa moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji, kuna sababu ya kutambua kwamba yale yanayokuwa yakijiri, watu wasifikiri tu ni magonjwa yametengenezwa labda maabara au yametokea kwa wanyama. Ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Mungu hakuliagiza? Kwamba hata katokea kwa mnyama, hata katengenezwa huko maabara, ni nani asemaye neno likafanyika kwa kiwango kikubwa cha kuua watu ikiwa yeye Mungu hajaagiza? Asomaye afahamu. Basi tutaona kipengele hichi A, tuone sababu zinazopelekea kuwalenga watu hawa kwa uthibitisho wa vifungu hivi. Nitaanza na wewe katika kitabu cha Zekaria. Tutaona kwa nini watalengwa watu hawa. Nimekuambia wanamichezo na washabiki, wasanii, namaanisha kuna wasanii wa nyimbo za dunia, kuna wasanii wa nyimbo za naeleza wanaofanya movie mbalimbali. Na tunapozungumzia wasanii hawa, huwa sipendi sana kusema wale wanaomwimbia Mungu pia ni wasanii, kwa maana yale yanatakiwa yanayohubiriwa ya kweli, sio yawe ya kisanaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine ambao watajikuta nao wakigubikwa na mawimbi haya ya magonjwa ambayo yatarejea, kwa maana Farao alipigwa pigo la kwanza kusikia, Mungu akaleta la pili, la tatu mpaka la 10, ndipo aliposikia sauti ya Mungu. Sasa moja kwa moja yanarejea tena ili kukamilisha au kutimiza yale ambayo Bwana amenena kwamba nitawapiga mpaka mishale yangu ikaishe, katika Kumbukumbu la Torati 32 somo ule mstari wa 23. Sasa tuone, kabla sijaingia sana huko, nasema tuone sababu zinazopelekea kuwa Zinazopelekea hawa kulengwa, watu hawa ambao nimekueleza, wanamichezo, wasanii, viongozi wa dini na raia watendao uovu. Katika kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Zekaria kinatupa sababu. Zekaria 1 mstari wa 8 hadi wa 11 nitasoma. Zekaria 1 ule mstari wa 8 hadi wa 11 inasema, tutaona hapa anasema, naliona wakati wa usiku, natazama mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya miadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwa farasi wengine wekundu na wa rangi ya kijivujivu na weupe. Ndipo nikasema, E Bwana wangu, nini hawa? Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, nitakuonyesha ni nini hawa. Na yule mtu aliyesimama kati ya miadasi akajibu akasema, hawa ndio Bwana aliyewatuma waende huko na huko duniani. Kwa kuna malaika wametumwa kama tulivyoona wakati ule Sodoma na Gomora, Mungu alipotuma malaika wakaangamiza mji wa Sodoma kwa kiberiti cha moto. Kwa na hawa ni moja ya malaika waliotumwa huko na huko duniani. Kwa maana nimeeleza kwamba ninatoa maelekezo kuhusiana na kurejea kwa magonjwa ya mlipuko ambao ndani ya Biblia inaitwa tauni duniani, na yanalenga watu hawa, wasanii, wanamichezo, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na raia watendao uovu. Na hawa walipotumwa, walichokiona duniani kwa walengwa hawa ni hichi. Katika Zekaria 1 mstari wa 11, nao wakamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya miadasi, wakasema, tumekwenda huko na huko duniani, na tazama dunia yote inatulia, nayo imestarehe. Tazama, wamekwenda huko na huko duniani, na walipofika wakakuta dunia iko katika starehe. Lakini katika haya yote ambayo tunaeleza kwamba wametumwa na marejesho waliotoa ni kwamba wamekuta watu wakiwa wanastarehe, na ili hali neno la majira na nyakati linazungumza hivi katika Mathayo 3 mstari wa 8, zaeni matunda yapasayo toba. Toba ipo katika hali ya watu kutokuwa katika starehe. Toba iko katika watu kukaa katika mavazi ya magunia kama unaloliona hapa. Lakini wamewakuta wanastarehe. Kina nani wanastarehe? Wachezaji pia wa mpira wako katika starehe. Washabiki wa mipira wanaoshabikia nao wako katika starehe, na ili hali hawaoni hali halisi ya mataifa yanavyopigwa kwa ghadhabu na hasira kali ya Mungu kutokana na dhambi ambazo zinaikabili dunia. Kwa Mungu anapotoa watumishi wake na akasema huu ni wakati wa toba. Ukisoma Mhubiri 3 anakuambia kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa sio kila wakati kuna kustarehe, sio kila wakati kuna kuhudhuria kwenye kumbi za anasa za starehe. Ndio maana tunaona hata wana wa Israeli mpaka wakabiliana na uvamizi wa Palestina walikuwa katika kumbi za starehe, na huko ndiko ambako walipatwa na maafa. Tunaona watu wanakusanyika katika makumbi mbalimbali, huko huko yanatokea maafa, moto. Kwa nini? Neno la Mungu lina msimu, neno la Mungu lina majira, na neno la Mungu linapokuwa lina msimu na majira, Mungu anataka watu watembee na neno la msimu huo na majira hayo Kwa mfano wa Yona alipotumwa aende Ninawi kupaza sauti, ili walazimu watu wa Ninawi wasitishe. Kama walikuwa wanacheza ngoma kwa kama raia wa kawaida wanaopenda kucheza ngoma, wanadai ngoma za utamaduni, wanadai ngoma za asili, wanadai wako kwenye sherehe, hafla mbalimbali. Lakini wakati Yona alipotumwa aende Ninawi, mfalme yule wa nchi ile alipopata taarifa, alitoa amrisho kuanzia mdogo hadi mkubwa, waketi katika magunia na majivu wakilia na kuomboleza, ili Mungu agairi. Ni wangapi tumetoka tukipaza sauti katika maeneo mbalimbali, hata kama mimi niko Afrika, lakini kwenye mtandao huu tumepaza sauti pia kwa mabara mengi ya Afrika na kuwaeleza na kuwaambia pia mabara ya Ulaya kwamba wakati huu ni wakati wa toba. Maana ukisoma Mathayo 3:10 inasema shoka limekwisha wekwa kwenye mashina ya mti, kila mtu asiyezaa matunda ya nini? Ya toba, ya kutengeneza na Bwana, akatoka katika uovu. Mungu akaona hapa sasa amezaliwa, amezaa tunda la mema, amezaa tunda la uaminifu, amezaa tunda la upendo, ametokana na mambo ya kukaa katika mambo ya ndoa za jinsia moja, kwa kufundishwa na mtu akatubu na akaacha. Lakini leo tunaona hawa malaika wamerudisha majibu kwa mujibu wa kifungu hichi cha Zekaria 1:10. Na yule mtu aliyesimama kati ya miadasi akajibu akasema, hawa ndio Bwana aliyewatuma waende huko na huko duniani. Nao wakamjibu yule malaika wa 11 kwamba nao wakamjibu yule malaika wa Bwana, wanamjibu sasa yule malaika wa Bwana aliyesimama katikati ya ile miadasi, wakasema, tumekwenda huko na huko duniani, na tazama dunia inatulia, nayo imestarehe, imetulia, iko bize na mipira. Yaani wanahamasishana kama nchi yangu Tanzania, unakuta watu wako bize, hata unajiuliza wanatenda kazi muda gani? Unafika umezoea dereva wako, unakuta yuko bize kwenye mpira. Lakini wainjilisti wakihubiri mida fulani, unaambiwa huu ni muda wa kazi. Lakini wao ule muda wa kazi wanaoangalia muda mwingine mpira, hawapotezi muda, wako bize kwenye ushabiki kuanzia mdogo mpaka mkubwa, wako bize. Na huo wakati wako bize katika mipira ni kama wakati wa Nuhu, watu walikuwa bize, na hakuna kitu ambacho pia kimewafanya watu hao wawe bize. Naililia pia nchi yangu Tanzania, nalilia mataifa ambayo wanakuwa wakifanya matumbuizo ya sherehe na kuadhimisha vitu fulani kwa majira ambayo hayajaamriwa, kwa majira ambayo sio msimu wala sio wakati wa hayo. Kwa tunaona wanasema wametumwa duniani, wako kwenye starehe. Viongozi wa dini nao wakihamasisha michezo nao wako bize, kama hawajui kwamba wanapaswa kuwaambia watu wakae katika toba, kulingana tu na hali ya matukio yanayoikabili dunia. Na maana viongozi wa dini wamekuwa vipofu, wasanii wakiwa wanaadhimisha matamasha na kufanya uchafu, makufuru ya kila namna, wakisema wanapeana tuzo, wakiwa pia bado wana act wako katika hali ya mavazi ya kikahaba, ili hali Ninawi walivua, mfalme alivua mavazi ya kifalme, Akaketi ndani ya magunia akilia pamoja na wananchi wake ili Mungu anusuru yale aliyokuwa ameamuru kwenye nchi hiyo. Lakini sasa wako bize, na nimekuambia wahusika hawa ni wanamichezo, ni mashabiki. Watajikuta wanapatwa na uvamizi wa magonjwa, mioto, hata katika maeneo mliokusanyika mnapoteza maisha wengi. Hapa tunaona pia viongozi wa dini wengine wanahamasisha muda huu ili ugonjwa utoke ndani yako, cheza rede, muda huu turuke kamba, watu wazima, kwa ajili ya kupelekea kuepusha na magonjwa. Kwa kweli ingekuwa ni kweli magonjwa yanaepukika kwa njia ya michezo, wengi sana wangekuwa wanacheza. Lakini tunachojua, mshahara wa dhambi huwa ni mauti, na lazima yaje kwanza maradhi. Ndio maana Mungu akasema, mtakaponitumikia sitaruhusu tena maradhi ya Wamisri, sitawatia maradhi wa Misri. Kuruka kwako kamba, kucheza kwako rede, unayenisikiliza, iwe ni Mtanzania, iwe ni Mkenya, iwe ni Uganda, iwe ni mtu wa Burundi, iwe ni Marekani, iwe ni mtu wa India, Italia, haimfanyi Mungu asiweze kutimiza adhima ya kuachilia tauni magonjwa kwa kushtushwa, ama mwili usipokee yale Mungu aliyeruhusu yawapate wanadamu kwa ajili ya makosa, kwa sababu ya mazoezi. Kila jambo lina majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Waulize watu wa Ninawi au soma Biblia uone wakati huo kama walikuwa katika mzaa mnaofanya. Waone kama walikuwa katika mzaa, kama walikuwa katika vibaraza vya wenye mzaa, kama wakati huo kulikuwa hata na ngoma za asili wanazozifanya baadhi ya serikali kuwakusanya, wanaambia sasa ni wakati wa hawa wa nini hawa wanaelezea kwamba kuna tamaduni, ngoma za hizi, kila kabila lina tamaduni. Hata nchi yangu Tanzania ina tamaduni. Unakuta wamejikusanya, yanayokuja yanasikitisha. Wamejikusanya, wanacheza ngoma, tena wanacheza na vitu ambavyo pia ni machukizo, wamebeba majoka, wanacheza ngoma za uchafu, uchawi mtupu, wakidai kwamba ni ngoma za tamaduni. Mungu amechoka. Na mkiendelea hamtaki kugeuka na kuacha, mimi nanawa mikono. Sio kwamba nitakuwa sijaieleza, hiyo ni nchi yangu Tanzania. Mnapokusanyika kwa ajili ya ngoma hizo za asili, mkiwa mmeongozana na viongozi wa dini, wengine huko huko viongozi wa serikali, na wengine huko washabiki wa mipira, hata viongozi wa dini, wasanii nao mama umo iwe ni waimbaji, iwe ni wasanii wa movie, yanayokuja kwenu yanasikitisha. Geuka, mtambue majira kabla hamjaja kuangamia. Na hapa tunaona tena kuna raia wanaotenda uovu. Kwa mfano tu nchi yangu ambayo naifahamu, nasikia kuna vigodoro, nasikia rafiki yangu ana shughuli, wanafika huko, vitu wanavyovifanya ni aibu. Hakuna, yani hata kucheza kwao, yani hakuna utukufu, ni uchafu. Wanamwaga radhi, Yaani ni uchafu. Yaani ni kama tunaendelea kuichochea ghadhabu, hasira ya Mungu. Na huku anatuambia ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kujiosha, kujitakasa, ondoeni govi za mioyo yenu. Haki kujitakasa, yale mawazo mabaya, yale mawazo mnaowaza kazi yenu ni mipira, mawazo mnaowaza tu kazi yenu ni ngoma za kitamaduni kwa majira ambayo sio majira yake, mtalia sana, kwa maana watu wataanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi nyuma yake yeye avunaye. Na kunafikia wakati havitakusanywa kama hamtaki kusikiliza maiti naelezea, maana tayari magonjwa yameshachungulia. Mungu anajaribu kuongea kila wakati, na anajaribu kuongea kwa kusikia. Unakuta watu wanasema yamefika tu kwenye nchi yetu, lakini yamepotea. Msijue hiyo ni lugha. Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, hamtaki kutubu, hiyo Ebola itaondokaje? Ambao magonjwa ya mlipuko ni town. Na hata mnapoletewa ujumbe kama huo, Mungu anazungumza. Hata unapokuwa kwa dakika chache umeua kadhaa, kwa mnasema tu kwa sababu amekufa wawili hamna shida, au mmoja. Lakini anajaribu kuzungumza kwamba ni mwanzo wa kuwaonyesha kwamba mna uovu, tengenezeni. Maana anapouleta na kuurejesha tena hali inakuwa mbaya zaidi. Tuone Mathayo 24. Kwa nini hawatalengwa zaidi? Mathayo 24 ule mstari wa 38 unatuambia hivi. 38 inatuambia, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, kunywa, kioa, kuolewa, hata siku aliyoingia Nuhu katika safina. Ndivyo hivi sasa watu wako bize mipira, wako bize, wengine wacheza rede, wengine wanadai kwamba ni wanariadha, wengine mnasikia mipira ya dunia. Tuko kupokea Olympic, tuko kupokea wanamichezo kutoka mbali. Lakini huku wakati Mungu akiwa anahamasisha kupitia vinywa vya watumishi wake, toba, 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 watu wameziba masikio, watu hawataki kusikia. Na tunaendelea kuona katika kitabu cha Amosi kinavyoelezea kwa nini yatawahusu, kwa nini wahusika hawa, au tuone sababu zinazopelekea kuwalenga watu kama hawa ni zipi. Nimesha kuelezea sababu kupitia vifungu viwili vya Zekaria 1:8-11 na Mathayo 24:38. Walikuwa bize wakila wakinywa. Hata Israeli walikuwa bize wakiwa katika, wakashangaa wanavamiwa, ndio magonjwa yamevamia. Maana niliona maono watu wakianguka, sio tena kumchukua kumkimbiza au kumweka karantini, wanadondoka. Geukeni, geukeni. Naenda kusoma kitabu cha Amosi pia kinachoonyesha kwa nini wanalengwa watu hao, sababu za watu hao kulengwa. Amosi 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu tusome. Anasema Amosi 6 mstari wa kwanza, ole wao wanaostarehe. Ole. Maana hata wakati wa Nuhu walikuwa bize wakila wakinywa, afu gharika ikaja ghafla. Ndivyo magonjwa hayo. Nashangaa amevamia watu wanadondoka. Hamna hata kuomba maji. Hamna tena kwenda kutumia hiyo oxygen kuongeza hata hizo siku. Asema ole wao wanaostarehe katika Sayuni na wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashuhuri ambao taifa lililo kwanza ambalo nyumba ya Israeli waendea.
Kwamba kuna watu mashuhuri katika mataifa ambao moja kwa moja ni taifa la kwanza ambao nyumba pia ya wana wa Mungu huiendea, na ili hali nao wakiwa watumishi wa dini, wakiwa nao katika hali ya starehe. Inaweza isiwe katika hiyo siku, lakini wanapotoka katika nyumba za ibada wanaenda kuchangamana katika mabaa, makasino, kwenye ngoma za asili, wanachangamana, vinamuhuzunisha sana Mungu. Na hapa anasema piteni hata Kalneli mkaone, tena tokeni huko enendeni hata Hamathi iliyo kuu, kisha shukeni hata Gathi ya Wafilisti. Je, ninyi ni bora kuliko falme hizi zinazopigwa kwa matetemeko, kwa vimbunga, kwa moto, kwa tufani? Ni hizi falme zinazopigwa na magonjwa, hizi tawala, haya mataifa yanayopigwa kwa kila pigo. Je, hawa ambao mnakaa katika starehe, Mungu anasema je, ni nini ni bora? Kwa nini msiogope na kutetemeka na kusema kwamba je, hata haya tunayoyatenda hampi Mungu utukufu? Je, yakitoka huko yakaja huku Afrika, yakitoka huko katika pembe za Ulaya, Uarabuni, Asia huko, yakaja huku, je, tunaweza tukaweza hospitali zetu kuamudu wagonjwa, kuwasaidia? Tena anatueleza hapa, nikiruka kuingia mstari wa 5, anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda. Kwamba anasema mko katika starehe, alafu pia huko katika wasanii hawa wanaimba nyimbo za upuuzi, wanaimba ngoma za asili. Anaeleza ni nyimbo na sauti za vinanda, hujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Yeye anasema ni za upuuzi na sio wakati. Maana tayari anatueleza ataiondoa sauti ya vinanda vyenu, kwa maana sio wakati wake. Huwezi ukaniambia unaweza ukapatwa na msiba ukajikuta unawaza kwamba kuna nyimbo za upuuzi unaimba huo wakati. Na wakati wa Mungu ametoa agizo ni wakati wa maombolezo na vilio na ole kwa wasiotaka kutengeneza. Kuna nyimbo za upuuzi hata katika mipira, washindi wametoka, kuna nyimbo za upuuzi mnazoziimba kwa sababu ya kushabikia timu yenu. Anatoa nyimbo za upuuzi. Na ule mstari wa 9 mpaka wa 9 nitasoma. Anasema ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka mariamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Wako katika starehe kunywa pombe. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakao kwenda utumwani. Na kelele za machezo za hao waliojinyoosha zitakoma. Kelele za machezo kule mnakocheza ngoma za tamaduni zitakoma, mipira zitakoma. Huko mnakopeana, mnadai kwamba mnapeana tuzo na ngoma za uchafu kwenye nani vya katika maeneo ya sera zinazotolewa, wanacheza wasanii mambo ya uchi, uchafu, zitakoma. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana Mungu wa majeshi, na izira fahari Yakobo, nachukizwa na majumba yake. Kwa sababu hiyo nitautoa huo mji pamoja na wote waliomo ndani yake. Hata itakuwa wakisalia wanaume 10 katika nyumba moja watakufa. Hata ikiwa wamesalia wanaume 10 katika nyumba moja, Biblia inadai watakufa, kwa sababu wanafanya uchafu katika hizo nyumba wanazodai za starehe.
Majumba hayo wanafanya uchafu. Kwa anawazira, amewachoka. Na baada ya kuona uthibitisho wa vifungu hivi, Bwana aliwataka, Bwana anawataka. Na baada ya kuona kwa uthibitisho wa vifungu hivi, Bwana aliwataka hivi kwa uthibitisho wa vifungu hivi. Baada ya kuona haya watu ambao, kwani sababu zipi zitakazo walenga watu hao, Bwana anachokitaka kwetu wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wa Burundi, wa Hindu, wa China, ya mataifa yote ambayo siwezi kuyaorozesha kwa kuweza kuokoa muda duniani. Bwana anawataka hivi kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Yona. Bwana anawataka hivi. Tuone kile ambacho Bwana anakitaka kwetu na anakitaka kwa watu ambao wako katika hali ya kustarehe, na ili hali sio muda na sio wakati, kama wakati Nuhu alipokuwa bize akijenga safina, na Mungu sasa anasema watengeneze, wajenge, watengeneze, wajenge, watengeneze na mimi kwa kukaa katika toba, na wavae mavazi ya magunia kuonyesha uhalisia kwamba wanaomboleza. Twende tuone uthibitisho kwenye hii Yona 3 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema 3:8-9 anasema bali wafunikwe nguo za magunia, sio mkae katika starehe. Maana katika starehe kuna nguo za kistarehe za kikahaba, kuna mavazi ambayo yanatumika kwenye hizo warsha, hiyo mipira, hiyo nini, anatueleza bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Unaona ni kiwango gani Mungu anahitaji watu wakae katika mavazi ya magunia. Kama Mungu ametoa maelekezo mnyama, ina maana mpaka watoto. Bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Na mstari wa 9 asema, ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe kwa magonjwa ya tauni, kwa mioto ambayo inatokea ghafla katika kumbi hizo, katika maeneo mliojitenga kwa ajili ya kufanya uovu wao. Kwa Mungu akaona matendo ya watu kuwa wameacha njia yao mbaya. Wakiona Mungu akiona matendo yenu mmeacha njia zilizo mbaya, anagairi kuwatenda yale aliyoeleza kwamba atarejesha mapigo zaidi kama alivyopiga kwa Farao. Tengenezeni. Na huku nikiwa naenda kuhitimisha, tukiona kupitia kifungu hichi ipasavyo, tumeona kupitia kifungu hichi watu wana nini kinapaswa watu wakifanya. Tayari tumeambiwa wafunikwe nguo za magunia, wasanii, wana michezo, washabiki, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, raia wao katika hayo mavazi, wakimlilia Mungu kwa nguvu na kugeuka na kuacha njia zao mbaya, ili Mungu agairi aliyoazimu kuwatenda. Na tumeona kupitia kifungu hicho iwapasayo kwamba ndio hayo mavazi wanatakiwa kuvaa, na inapaswa pia kutenda hili ili muepukane pia na hasira kali ya Bwana, muwe na amani katika nchi, ili tuwe na amani katika mataifa. Lakini haya ninayozungumza yanaweza yakawa yamefichwa machoni penu kulingana na kifungu hichi. Pamoja na kwamba ninapaza sauti hii na watumishi mbalimbali duniani wakiwa wanapaza sauti zao, Lakini mnaweza mkajikuta hata ili nawaambia likawa limefichwa machoni penu na kujikuta mnaangamia. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Luka, ninapoenda kuhitimisha, Luka 19 ule mstari wa 41 mpaka 44. Nahitimisha. Alipofika karibu aliona mji akaulilia. Watumishi mbalimbali wametumwa katika miji. Wanapofika pale wana neno la Mungu, na Mungu ni neno. Mungu anatenda kazi ndani ya watu. Wanaposimama kupaza sauti, ni Mungu anapaza sauti kupitia vinywa vyao. Wanapoona mji wanaulilia wakisema, laiti mngalijua hata wewe katika siku ya leo ya kupasayo, kama ni Mmarekani, kama ni Mchina, Mjapani, Muhindi, watu wa Sri Lanka, watu wa Australia, Brazil, Ujerumani, Afrika yote, laiti mngalijua iwapasayo hata sasa. Laiti mngalijua yawapasayo sasa ni toba, msingekaa katika kumbi za starehe. Laiti mngalijua hata sasa yawapasayo, msingekaa katika michezo. Wakati wa Nuhu alifanya hayo hayo, gharika ikaja ghafla ikawasomba wote. Sasa kabla mjapatwa na maafa na magonjwa hayo kwa ghafla tena, geukeni tena. Akisema laiti wangalijua we hata siku ipasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni penu. Pamoja na watumishi wanapaza sauti hapo mnaposhindwa kuchukua hatua ya kukaa katika magunia haya yamefichwa machoni penu. Mstari wa 43 hadi 44, kwa kuwa siku zitakuja adui zako wa maradhi watapojenga boma kwenye nchi yako, na kuzungumzia popote ulipo katika pembe ya dunia, watakuhusuru, watakuzingira pande zote, watakuangusha chini. Magonjwa haya, matetemeko, vimbunga, volkeno na adha za kila namna, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa maana hamkutambua wakati wa kujiliwa kwenu. Mmejiliwa kwa neno la wakati, mkae kwenye toba, lakini hamkutambua wakati wa kujiliwa, na tayari malaika wameshapeleka taarifa kwa ule aliyetumwa na Mungu kwamba dunia ina starehe, na amesema ole wao wanaokaa katika starehe, na ili hali neno la wakati na majira ni kukaa katika toba. Kwa wataangushwa wasiachiwe jiwe juu, maana hamkujua wakati lile neno lilipowajia. Ni Mungu amewajia kwa sura ya mithili ya wanadamu, wawaeleze kupitia neno lake kwamba nini wapasayo kutenda kwa huu wakati. Nasema tena, tambueni majira ya wapasayo kuyatenda. Ninawi walijua majira wakajua yawapasayo, na walipotambua Mungu aligairi. Kwa hiyo yawapasa wa Tanzania, wa Kenya, watu wa mabara ya mataifa yote duniani, tambueni wakati, tambueni majira, maana yaliyokusudiwa na Mungu yatatendeka kama hamtageuka na kuacha. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na makanisa popote duniani, anena na mataifa popote duniani. Geukeni sasa kabla hajawapata mabaya na mkajikuta mnatafuta hata nafasi ya pili na msiweze kuyapata.
Geukeni sasa, yanayokuja yanasikitisha. Ukitaka kuwa na amani katika nchi yako, taifa lako, ujumbe huu uhimize, usambaze, ili kila unayomfikia angalau achukue hatua hiyo na kutoka katika starehe na kujua wakati tulionao ni wakati wa toba, la sivyo mtaangamia.